ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Tukiwa katika mwendelezo wa kuisoma na kuielezea definition ya hedhi na kuichambua definition ya hedhi, tunasema damu ya hedhi huwa ni yenye kuumiza. Kikawaida pindi ikianza kutoka damu ya hedhi au ndani ya siku 3 kabla ya kutokwa na damu ya hedhi, huumwa mwanamke, hupata maumivu chini ya kitovu na mapajani au kiunoni au huumwa na kichwa, na hili ni kawaida kutokea kila ikitokea damu ya hedhi au ikikaribia kutoka. Kuumwa mwanamke kabla ya kuanza kutokwa na damu ya hedhi au wakati akiingia kwenye hedhi, hili ni kawaida kutokea kwa wanawake, na sio kwamba hilo ni tatizo ambalo huondolewa kwa kula dawa za hospitali. Yaani si tatizo kama matatizo mengine, bali anatakiwa asile hizo dawa mpaka pindi atakapokuwa makali sana maumivu. Na pindi akitumia dawa kwa sababu ya ukali wa maumivu, anatakiwa asitumie isipokuwa dawa maalumu za kuondoa maumivu, na siyo dawa yoyote, wala siyo dawa ya kukata hedhi, wala siyo kupigwa sindano ya kukata damu ya hedhi. Mtu akipatwa na maumivu kama vile chini ya kitovu, kichwa, atumie zile dawa za asili. Inawezekana ikawa ametumia dawa za asili ikawa hazijamsaidia au zimechelewa kumsaidia, hapo anaweza akatumia dawa za hospitali. Na kutumia dawa za hospitali, atumie zile dawa za kuondoa maumivu, asitumie dawa ya kukata damu ya hedhi au kupiga sindano kwa ajili ya kukata damu ya hedhi. Na miongoni mwa tuliyoyasikia kutoka kwa wale ambao wametumia hizi dawa za kukata damu ya hedhi au sindano za kukata damu ya hedhi ni kwamba mwezi wa pili baada ya huu mwezi ambao wametumia hizi dawa walitokwa na damu ikavuka siku 15, ikaja damu kwa wingi zaidi. Maana yake amejisababishia madhara. Na ni kawaida kwa wanawake katika kipindi cha hedhi kuhisi kichefuchefu au kutapika au kuhisi uchovu au kuharisha au kuwa na huzuni au kupata hasira isiyokuwa na sababu za msingi, na wengine kuwa wanazungumza sana na mfano wa hivyo. Na haya maumivu ya kipindi cha hedhi yapo kwenye aina mbili. Kuna maumivu ya kimaumbile, yani ambayo hayasababishwi na tatizo, na kuna maumivu ambayo si ya kimaumbile bali yanasababishwa na tatizo, yanakuja kwa sababu ya tatizo fulani. Ni ipi tofauti baina haya maumivu? Kwa sababu mtu inawezekana akaumwa chini ya kitovu ikawa kuna tatizo au ikawa ni kitu cha kimaumbile. Sasa ajue alama, ili ikiwa kuna tatizo ajue zile alama apate kwenda hospitali kupata tiba. Ni ipi tofauti? Maumivu ambayo hayasababishwi na tatizo, ambayo ni ya kimaumbile, huwa kikawaida hayavuki siku 3. Yaani ikianza kutoka damu ya hedhi ikawa maumivu yapo, haya maumivu hayavuki siku 3 kwa kuhesabu kuanzia ilivyoanza kutoka damu. Inaweza kuwa yamekuja haya maumivu kabla ya kuanza kutoka damu ya hedhi, hili ni kawaida. Lakini ikianza kutoka damu ya hedhi yakawepo haya maumivu na yakaendelea, basi hayavuki siku 3 kwa kuhesabu kuanzia ilivyoanza kutoka damu ya hedhi mpaka itakapokatika. Na kikawaida maumivu haya yakivuka siku 3, basi huwa ni maumivu yanayosababishwa na tatizo, siyo maumivu ya kimaumbile. Alama ya pili ya kukujulisha kwamba haya maumivu hayasababishwi na tatizo au yanasababishwa na tatizo ni kwamba maumivu ambayo hayasababishwi na tatizo Huwa yanaambatana na ishara. Mtu anaumwa chini ya kitovu au kichwa au paja au mgongo pamoja na kuhisi kichefuchefu au pamoja na kuharisha au pamoja na kutapika au pamoja na kuwa ni mwenye hisia fulani kama vile kuwa na huzuni au hasira, au pamoja na kuwa ni mwenye kuzungumza sana na mfano wa hivyo. Hizi ni ishara juu ya kwamba haya maumivu ni maumivu ya kimaumbile. Ama akiumwa kwa tatizo mbali na kuwa ameumwa kwa sababu ya maumbile, huwa haya maumivu hayaambatani na dalili na ishara. Kwa hiyo anaumwa lakini hana ishara kama vile kuhisi uchovu, kutapika, kuharisha na mfano wa hivyo. Kwa hiyo kikawaida maumivu haya kipindi cha hedhi huwa hayavuki siku 3, na yakivuka siku 3 hayo maumivu, basi kikawaida huwa yanasababishwa na tatizo. Wala siyo lazima ikitoka damu ya hedhi kuumwa mwanamke, bali wengine huwa hawaumwi wala hawahisi maumivu. Kwa hiyo hili lifahamikwe. Hii ni kuhusiana na definition ya hedhi. Ama kuhusiana na muda wa kutoka damu ya hedhi, basi kwa ufupi ni kwamba uchache wa muda wa kutoka damu ya hedhi ni kutoka kwa muda wa masaa 24, na desturi ni kutoka kwa muda wa siku 6 au siku 7, na wingi wake ni kutoka kwa muda wa siku 15. Ama kwa uchambuzi ni kwamba uchache wa muda wa kutoka damu ya hedhi ni siku moja kamili, yani masaa 24. Basi pindi ikitoka damu na ikawa hayajafikia masaa ya kutoka damu kufikia 24, basi hiyo damu haitokuwa ni hedhi, bali ni damu ya ugonjwa. Kwa hiyo damu haihesabiwi kuwa ni hedhi mpaka yatakapofikia masaa ya kutoka damu kufikia masaa 24. Desturi ya muda wa kutoka damu ya hedhi ni siku 6 au siku 7. Yaani wanawake wengi hutokwa na damu ya hedhi kwa muda wa siku 6 au siku 7. Na ijulikane kwamba mara nyingi inatoka damu kwa katika katika, lakini ili ihesabiwe ni hedhi, basi masaa aliyotokwa na damu pindi akiyakusanya yafikie 24, na inawezekana ikatoka damu mfululizo bila ya kukatika na inahesabiwa kwamba ni hedhi, kwa sharti tu isitoke kwa mfululizo kwa wingi kiasi ya kwamba ikawa ni tatizo. Wingi wa hedhi ni siku 15. Kwa hiyo mwanamke akitokwa na damu kwa muda wa siku 15 haiwi ni damu ya ugonjwa, hata kama ada yake ni kutokwa na damu ya hedhi kwa muda wa siku 7 na mfano wa hivyo. Hata kama ada yake ni kutokwa na damu kwa muda wa siku 7 ikaja ikatoka kwa muda wa siku 15, pia tutahesabu kwamba ni hedhi. Ama pindi ikivuka siku 15, basi hiyo itakuwa ni hedhi iliyochanganyika na damu ya ugonjwa. Na ikumbukwe pia kwamba ili ihesabiwe damu kwamba ni hedhi, hapana budi masaa ya kutoka damu yafikie 24 na zisivuke siku 15. Kwa hiyo mtu afahamu kwamba damu ikitoka kwa muda wa siku moja tu kisha haijatoka tena, basi ili ihesabiwe ni hedhi itoke kwa mfululizo isikatike. Na damu lau imetoka siku 2 au zaidi mpaka siku 15, ili ihesabiwe ni hedhi, kama inatoka mfululizo hiyo itakuwa ni hedhi. Ama lau inatoka baadhi ya kati na katika, haya masaa ambayo ametokwa na damu hayakusanye yafikie 24, ndiyo itakuwa ni hedhi. Ama kama hayajafikia masaa 24, hiyo haitokuwa ni hedhi, bali itakuwa ni damu ya ugonjwa. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.
يا